Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Hawa makazi yao ni chooni kule. Raha yao ni kusikia harufu ya kinyesi, raha yao ni kusikia harufu ya mikojo. Ndio maana nakuomba ufanye uchunguzi. Asilimia ya watu wengi walioanguka chooni wakiwa wanaoga au wameingia ni mara chache sana kupona. Au mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Asilimia kubwa ya watu ambao wanaingia chooni, wanaanguka chooni, ni mara chache sana wanapoanguka utakuta mdomo unaenda upande, mkono unaenda upande na mguu unaenda upande. Hawa watu wakishafikia hapa ni kazi ngumu sana kupona, kwa sababu anakuwa wameangukia kwenye miliki yao. Sasa sisi Mtume Muhammad wallahi anatupenda sana, ndio akatuambia tusome dua hiyo, lakini kabla ya dua hiyo akatuongezea tena akasema, satru ma baina ayuni ljini wa aurati bani adama idha dakhala ahaduhum alkhalaa an yaqulu bismillahir rahmanir rahim. Stara inayopatikana baina ya macho ya mashetani na tupu za binadamu. Stara inayopatikana baina ya macho ya mashetani, mashetani sio na macho, na tupu za binadamu. Idha dakhala ahaduhum alkhalaa, mmoja wenu atakapoingia ndani, atakapoingia chooni, ayaqulu bismillahir rahmanir rahim, aseme kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maanake ukisema hivyo alafu ukaja ukasema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth, ukaingia chooni, hakuna shetani atakaye kushambulia. Maanake utavua nguo wala hakuoni, utaoga vizuri wala hakuoni, utaenda chooni kujisaidia, maana huwezi kujisaidia na nguo, utashusha nini? Utajisaidiaje kwa ndogo na nguo mwanamke? Utakuwa ni hatari. Maanake ukifanya hivyo hawezi kukuona. Kwa hiyo hii ni ushahidi wa kwanza kwamba chooni kuna mashetani, ndio maana tunatakiwa tuombe nini? Dua. Sasa hapa kuna watu hawajui hata hiyo dua ya kuingia chooni, hawajui. Kwa mfano, kuna mtu ambaye si Muislamu, yeye ni Mkristo. Haya nawaambia si Waislamu tu, haya nawaambia na nyinyi Wakristo, kwa sababu jini hachagui kumwingia Muislamu wala Mkristo. Nitawapa historia fupi alafu nifunge mazungumzo yangu. Kule nyumbani mama yangu mdogo, yeye aliolewa na mtu ambaye alikuwa anaishi, mume wake alikuwa si Muislamu. Mama yangu mdogo walipokuwa wakiishi, sasa bibi yangu, kwa maana bibi yake mama yangu mdogo, manake alikuwa mama yangu na mama yake baba mmoja mama. Sasa mama yake na mama yangu mdogo akawa amekuja kutembea kwa nyumbani kwetu, akawa amekuja kutembea. Sisi pale kwetu ni Uislamu, wanaojua wanajua, pale Kagunga katika kitongoji cha Rusolo kwa marehemu Hamisi Mbaruku ambaye alikuwa ni shekhe wa kata wa Kagunga kwa miaka 30, ndio baba yangu mzazi. Hasa pale sisi maisha yetu ni dini, lakini pale uani kumepandwa ile miti inayotoa harufu kali, si mnajua ile miti inatoa harufu nzuri, harufu kali, sio imepandwa, mara nyingi inaota yenyewe ile miti iko pale. Mzee, kila mtu atakayekuja pale alikuwa anampa tahadhari, indhari. Umekuja, unajua kule vijijini hatuna vyoo vya ndani. Wakati mwingine unakojoa choo kiko kama mita 5 hivi, yakikushika sawa sawa inaweza kaenda naanguka njiani kama maembe, mpaka unakifikia choo uko hoi. Sio, mnanielewa? Sasa hivi alhamdulillah kuna watu wamejaliwa, anatoka chumbani anaingia chooni. Mwingine chumbani kwake mume anafungua tu mlango anaingia.
Lakini tunakumbuka vile vyoo vyetu vya zamani. Acha hivi vya sasa, ukipiga mzigo unausindikiza kwa maji. Vyoo vyetu vile vilikuwa usindikizi. Unakaa unaachia afu unaangalia mpaka kukuletea salamu, nimefika salama. Unasikia tu ti ti. Sasa hivi watu wanaishi bwana. Hauna kosea. Sasa sio hao, kuna watu wengine hata hicho kinyesi chenyewe haoni. Mimi niliwahi kwenda kwa mtu mmoja kumtembelea tajiri, ana hela mbaya sana. Sasa niko mle ndani kwake, tumbo likaniuma, akaniambia nenda chooni. Kaenda chooni. Kuingia chooni, chumba kile cha chooni hakuna sinki. Na mimi ndo nimeshikwa kweli kweli. Si unajua ngome ikikubali na kubana kweli kweli. Sasa hamna sinki, nikabaki astaghfirullah. Astaghfirullah. Nikarudi nikamuuliza yule kijana wa kazi mle, kwa sababu alikuwa mfanyakazi walikuwa ni wanaume. Akaambia, twende nikuonyeshe, ungeuliza. Kaenda ukutani pale. Nikabonyeza ta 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 ta. Ukuta ukapasuka pu. Alafu sinki likaja ti. Sinki na kila kitu mpaka kale kamkono. Nauliza kama mkono ni kanini? Anasema hapo unabonyeza hii button pap, ukishamaliza ndo kana una stand kana kupiga piga maji pia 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 pia. Ha. Nyumba za sisi tunaishi, watu wanaishi. Sio wewe umempangisha ndugu yako Muislamu nyumba yenyewe mlevi akifuliza wiki anakojua inabomoka. Nipe kodi yangu, jenga ya kwako. Unaweza kukuta huyu mwenye nyumba hivi hata hajawahi kumnyanyasa mpangaji. Ni haki ulipe kodi, maana mwingine anapangisha ndio analipa ada ya watoto, ndio kitega uchumi chake mjini. Lakini sasa na wewe unapodai usimnyanyasi ndugu yako Muislamu, na hata kama si Muislamu ni Mkristo usimnyanyasi, kwa sababu wapo. Mimi nawaambia ni ukweli, niliwahi kupanga kwenye nyumba ya Muislamu na nikawahi kupanga kwenye nyumba ya Mkristo. Pale Tandale, Tandale pale na ni Manzese Midizini, niliwahi kupanga kwenye nyumba ya Muislamu, tena tunasali naye msikiti huo, na mimi ni shekhe wake, lakini aliwahi kuniambia, naomba uondoke kwangu, unazungumza sana na majini usiku. Nazungumza na majini vipi? Unasoma soma sana Viarabu, wewe unasoma sio Qur'an. Qur'an mimi naijua, unazungumza na majini. Lakini nilipoenda kupanga kwa Mkristo maeneo ya Kitunda, wakati nimepanga pale kwa yule ndugu yangu, kwa yule Mkristo, nikimpelekea kodi ya nyumba, ananiambia, baba, hela ya kula unayo? Usimalize hela yote ukamaliza na akiba. Hivi ni vitu vya kupita. Napeleka watu kutibu pale, nasoma wagonjwa wanakuja natibia pale. Kuna mpangaji akaanza kuleta fitna. Mwenye nyumba akapita akamuuliza yule mpangaji, tena Muislamu mwenzangu, wewe unaniambia kwamba huyu analeta wagonjwa anatibia hapa, unalipa kodi ulipe? Anasema analipa. Na yeye analipa alipe. Maana hapa nimewekea uzio, kila mtu ana uzio wake. Ni zile apartment. Yaani huko ana kikuta chake, huyu ana ukuta wake. Alisha kuja hapa kuna acheni majungu nyie. Hii kazi ndio inamfanya apate kodi ya nini? Mkristo angepasa kusema mnazungumza majini. Kwa lazima kwanza tudumishe ule udugu wetu wa Kikristo. Udugu wetu wa Kikristo unajua? Yaani sio udugu wa Kikristo kwa maana sio wote ni Wakristo. Yaani wewe Muislamu umpende Mkristo na Mkristo ampende Muislamu katika mapenzi ya kawaida. Muache Mkristo aende kanisani na muache Muislamu aje msikitini. Ndio maana unamuona Abu Jadawi habagui, anapokea wote ni wa kwake. Na kama Wakristo wanakuja kwenye shughuli za Kiislamu, basi tuwaonyeshe tabia nzuri ili wapate ithibati kwamba Uislamu ni dini nzuri. Lakini kuna Wakristo wanakuja hapa bado baadhi ya Waislamu wanawanyanyasa Wakristo wanakuja hapa. Wewe unaona kabisa huyu sio Muislamu, amekaa nafasi yako. Unaanza toka, toka, nipishe. Nipishe, nipishe, nipishe. Jamani, nakosea? Huyu sio Mkristo, hajui chochote katika mikao ya Waislamu. Basi muonyeshe mapenzi. Kwa sababu Mtume watu walisilimu kwa sababu ya tabia yake. Usifikiri Mtume watu walisilimu kwa kumuogopa kwenye sura. Wako kundi kubwa lilisilimu kwa sababu ya tabia yake. Hivyo nadhani Mkristo akuone Kila siku nyumbani kwako wanaingia wanaume wanabadilishana, huyu ametoka Abdalla anakuja Juma. Ataupenda Uislamu? Anawauliza, ataupenda Uislamu? Anaweza akatangaza sema Uislamu ni dini ya umalaya, japokuwa lile kosa akafanya mtu sio Uislamu. Hapa na penyewe wanakosea, kuna Uislamu na mtu. Uislamu umekataza kunywa pombe, mtu anakunywa nini? Sijui mnanielewa. Sasa kuna watu makosa ya mtu binafsi anaenda kuipa dini, wakati dini ilikwisha jisafisha, dini iko ni nyeupe, iko hadharani, imekamilika. Watammat kalimatu rabbika sidqan wa la mubadila likalimati. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mimi Allah ndio nimeishusha Qur'an na mimi ndio nitahifadhi Qur'an mpaka siku. Maana yake ukisikia Qur'an imekamilika ndio Uislamu na wenyewe umefanya nini? Umekamilika hivi. Sasa ukimuona Muislamu anamchukia Mkristo, sio maagizo ya Uislamu. Ukimuona Muislamu anamtukana mtu barabarani, sio maagizo ya Uislamu. Hata kama huyo Muislamu ni shehe, lakini anasimama kumtukana mtu matusi ya nguoni, sio maagizo ya Uislamu. Wa ibadu rahmanu alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama walladhina yaquluna rabbana asrif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama innaha sa'at mustaqaran wa muqama. Qur'an inasema hivyo. Wa ibadu rahman, na sifa za waja wa Mungu ni hizi, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, wanapotembea ardhini wanakuwa hauna, wanaifanyia ardhi. Yani ukimkuta Muislamu alifundisha hata katika kutembea ametulia, uweze kumkuta anatembea ananuna. Kuna mtu akishavaa kijora kipya au amevaa dera mpya, mwanamke unamkuta yuko kama ni mwanaume kavaa suti mpya mtaani, ndio muone. Habari zenu jamani, jambo. Tunaona bwana. Akipeana mkono na mtu, salamu alaykum. Wasalamu. Ala, hizi tabia Uislamu umekataza. La tamshi fil ardi marha wala tamshi fil ardi marha, msitembee kwenye ardhi mnadunda, wala kwa sababu kudunda kwenu hamtoishinda milima urefu, na wala kudunda kwenu hamtaididimiza hii ardhi. Tembeeni kwa adabu. Wallahi kuna mtu akipita mbele yako mpaka unaweza kusema Sasa mkute mwanamke shangingi, Mwenyezi Mungu kamjalia bombadia zimekaa vizuri. Nikisema bombadia mnanielewa. Mwenyezi Mungu kampa makalio makubwa sasa, alafu ni shangingi apite mbele ya wanaume, la ilaha illa Allah. Allahu akbar. Hawa miaoni hina yadkhulu baitahu wa dhakara isma Allah ta'ala ala ta'amihi qala shaytani li ashabihi la mabita lakum hahuna wala asha. Kwa sababu kulitaja jina la Mungu, kutoa salamu wakati wa kuingia ndani ya nyumba yako na kulitaja jina la Mungu kabla ya kula, yule shetani aliyomo mle ndani huambia jamaa zake wale wafuasi wake, jamani, huyu mtu leo ametuweza. Kabla ya kuingia humu ndani kataja jina la Mungu, lakini kabla ya kula chakula kalitaja, kabla ya kuingia ndani katoa salamu, lakini kabla ya kula chakula kalitaja jina la Mungu. Sasa hapa hatuwezi kula wala kulala, tuondoke zetu. Huu ni ushahidi wa pili unaonyesha kwamba ndani ya nyumba zetu tunaishi na mashetani na misukule. Sasa haya, yupo mama mmoja kwenye nyumba moja akasema, shehe, mimi kila itakapofika Jumatano saa 3 kama nikiwepo nyumbani lazima nipigwe kofi hapa. Nikigeuka hivi simuone ananipiga kofi. Kila inapofika saa 5 napigwa kofi hapa. Nikigeuka simuone ananipiga nini? Tulipoenda kufanya uchunguzi, mle ndani kuna mashetani. Dalili ya pili kwamba mashetani yapo, ikisomwa dua hapa, Watu watapandisha nini? Kwa nini hautaki kununua dawa za kukutibu moja kwa moja? Umekata jala jalalu amin jala jalalu. I'm asking you kweli. Maana kuna Muislamu anapenda kudhikiri kuliko kusali. Anaweza akadhikiri hapa na Singida, yuko tu. Mkuta kusali hasali. Sasa Sheikh Abu Jalawi anajitahidi, kwa sababu nitawapa kipimo cha ubora wa matibabu ya Sheikh. Sasa hivi hapa Mwanza ana mwaka wa 10, kama ulikuwa hujui mwaka wa ngapi? Wa 10 yuko Mwanza anafanya kazi hii. Kwa nini watu bado wanamkimbilia? Kwa sababu kundi kubwa la watu wanafanikiwa, wallahi. Au nasema uongo? Kama watu wangekuwa hawafanikiwi, miaka 10 angekuwa ishaondoka hapa mjini. Ubaya wa hizi kazi, ukileta ujanja tu wala uchelewi kuondoka. Wangapi wamekuja na vituo hapa vya dua wameshaondoka, wamefunga wameondoka. Kwa sababu wakati anakuja shehe hakuwa peke yake. Hapa alikuwepo Sabasi, akawepo kijana mmoja hapo alifungua, anaitwa nani yule? Acha Muhidini hapa nyuma hapa nani? Fahimu. Alikuja sijui nani, sijui nani, wote wameondoka, lakini yeye bado. Na sio yupo tu. Hauwezi kuja hapa kituoni kwa Abu Jalawi ukakosa mtu. Hii inaonyesha kwamba kwa sababu kutibu hauwezi kutibu wote wakapona, hilo haliwezekani. Hata hospitali hawana huo uwezo. Wanasema uongo? Ndio maana kuna hospitali ya rufaa. Mnajua maana ya hospitali ya rufaa? Maana ya hospitali ya rufaa, maana yake hospitali ndogo ikishindwa unapeleka hospitali. Kwani hizi dawa unazopewa hospitali ndogo huwezi kukutana nazo hospitali ya rufaa? Sheikh Abu Jalawi unamsikiaga mara nyingi anasemaga, ukiona wewe hujapona, dawa unazotumia na maradhi havijafikiana, havijakubaliana, unatakiwa ubadilishiwe dawa. Sasa Waislamu wengi, sizungumzia Wakristo, Waislamu wengi ndio wana matatizo. Anataka kusomewa dua leo, kesho apone, jambo ambalo haliwezekani. Nabii Ibrahim anamwambia Allah, Rabbi habli mina salihin, Mungu naomba unipe mtoto mwema. Kutoka alipoomba dua mpaka anakuja kujibiwa majibu ya kupata mtoto, anasema imepita miaka 10. Miaka mingapi? Huyo ni nabii wa nani? Lakini kuna Muislamu ukimsomea kisha kuja ustazi, bado kabisa, bado ndo matatizo yamezidi. Haya nayo muelewe. Sasa na yeye pia Sheikh Abu Jalawi anajitahidi kutumia kila aina ya juhudi ili mpone maradhi yenu. Ndio maana anawaleta, amemleta mtu maalum kutoka mbali, nchi ya kidemokrasia ya Kongo, ili aje kukutibuni. Na jana mmeona amewaambia kesho inatoka Lupampula. Sema Lupampula. Idawa wakati fulani amekuja alitoa, ilikuwa mtafutano hapa. Niwaibie siri nisiwaibie? Lupampula moja ya ubora wake, unajua wengi hamjui. Kwa mfano sisi mara nyingi tunaishi kwa kuwakisia watu ni maadui zetu, wakati mwingine sio. Yaani wewe unaishi tu, mbona unaniangalia sana? Utakuwa unaniroga. Alafu unajijibu mwenye ananiroga. Unafikiria wewe mwenyewe na unajijibu wewe. Iyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabu alhadith. Jiepusheni na kudhania, hakika dhana asili yake ni uongo. Kuna mahala unaweza ukaenda ukakuta labda ugenini. Sasa umekuta pale kuna bibi kizee, yule bibi kizee asili yake macho yake ni mekundu tu, ndio asili yake. Basi kwa kuwa ni mgeni anakaa na kushangaa. Unaona kile bibi kile. Kichawi kile. Kinaniangalia, kinaniroga. Sasa bahati mbaya utoke ufike nyumbani ume umasikia. Nani ameniroga? Na kuna bibi kizee kule alikuwa ananiangalia, masikio yangu ananiua. Sasa ndio maana nataka niwaambie mkaitumie Lupampula vizuri. Semeni inshallah. Lupampula inaweza kukuletea majibu Ya kutambua wale watu ambao ni wabaya wako wewe. Narudia, mama mmoja alikuja kwa huyu Sheikh Dar es Salaam huko. Huyu bwana akamwambia nini shida? Akamwambia mimi bwana na mume wangu tuna magomvi, lakini mume wangu sio mkorofi. Sio mume wangu mimi, mume wake yeye. Maana mimi sina mume. Siku hizi naogopa hata kuwageza wanawake. Ukiwageza tu utasikia kusema maskini ya Mungu, shehe amekwisha shoga kabisa, shoga la haula. Jamani, mimi nina mke na watoto, tuheshimiane. Yule mama bwana akamwambia ugomvi wa nini? Akamwambia tumejenga na mume wangu, tumejenga nyumba, lakini mume wangu amekuwa anafanya majaribio mengi ya kutaka kuiuza nini nyumba. Mimi naziwia, lakini nikiziwia ndugu zake wanakuja juu, utafikiri wao wanahusika, dada zake. Mume wangu nikimwambia basi nipe talaka, mimi niende nyumbani, kama kuuza nyumba tuuze tugawane. Mume wangu hataki. Kitu ambacho nimeanza kuhisi kwamba familia yake kuna vitu vibaya wananifanyia, lakini ukiuchunguza hivi ukiwa umekaa naye, wallahi ni mtu ana roho nzuri, ni mtu anaonyesha ananipenda, kitu ambacho sijui nifanye nini. Huyu bwana akamuuliza, unataka kujua? Akasema nataka kujua. Akamwambia basi sawa. Akachukua lupampula akampa, akamwambia ukifika nyumbani, ikifika saa 6:30 usiku, chukua lupampula weka kwenye maji nusu ya ndoo, kisha toka nje oga. Usiogee wapi? Ndani. Oga yale maji, lakini ndoo utakayoogea iwe ya plastiki, isiwe ya bati au ya chuma. Umenielewa vizuri? Oga saa ngapi hiyo? Isiwe saa 6 kamili, saa 6:30. Anamwambia oga. Akaenda chooni, bafuni, akaoga. Alipooga zikapita siku ngapi? Akaja kwa shekhe, akamwambia hivi, nyumbani kuna ugomvi mkubwa sana, mume wangu asubuhi ameamka ananishikia kisu, ananiambia kama hutaki kutoka ndani ya nyumba nitakuua. Ndugu zake badala waje waamue, na wenyewe wameenda upande wake, wanataka kunipiga. Akamwambia kabla ya tukio hilo kulitokea nini? Akamwambia niliota ndoto. Naomba sasa mnisikilize. Haya ndio majibu yatakayokuletea lupampula ikiwa utafata utaratibu niliyokuambia. Semeni inshallah. Mimi sitaki mnione muongo. Nataka kila atakayechukua aje aseme mkongo, mkongo, alhamdulillah baba. Mashallah. Wangapi wamejipanga kuchukua lupampula kesho? Mkono juu. Shusha, semeni inshallah. Acha ubakhili wewe. Kuna mtu ungesema 10,000. Yatakupita mambo mazuri. Mimi ndio nakwambia, kwa sababu hivi mnavyoona mnapigwa vita na sisi tunapigana vita. Hakuna kundi ambalo wapigani vita. Mimi nilishawahi kuanguka mimbari na kutubu chini tu. Ndio maana nimekwambia nisikilize vizuri. Semeni inshallah. Wewe unaweza kuwa na shoga yako unaona anakupenda, kumbe ni mdomoni. Kwa sababu mimi niliwahi kuimba shairi kama mtakumbuka. Kinachoharibu dini leo ni chuki na ubaguzi. Kinachoharibu nyumba kutawaliwa na mke. Kinachoharibu mwana kumpenda kwa zaidi. Tuipe nyongo dunia, shamba lisilo na wema. Yule unayemchukia japo kwa sifa ni nzuri, hautapenda sifiwe, lazima utachukia. Hautaki kumuona, kila lake wachukia. Wingi wa dhambi za chuki washinda nywele za kichwa. Anapofanya vizuri ndugu yako wayawekea rohoni, anapofanya mabaya wayatangaza popote, na kuzidisha maneno zaidi adhalilike.
Wingi wa dhambi za chuki washinda nyota mbinguni. Sio kila anayekufurahia wewe unapokutana naye kwamba anakupenda. Wengine ndio namna ya kupigana vita ya uadui. Ukutana na jamani, pole unaumwa. Na kale katoto kangu jamani pole, masikini. Kumbe ndio mtu mbaya kwako, au unasema uongo jamani? Kumbe ndio mtu mbaya kwa sababu haandiki hapa, na sio kila anayelia msibani kwamba anakuhurumia. Kuna mtu anaweza kuona wamzike haraka, Mungu wangu asije kafufuka hapa. Ndivyo tulivyo. Kuna mwimba taarabu mmoja aliimba, si ni maneno nitayatumia kwa sababu naonyea, anasema ubaya hauna kwao wala hauna kabila, wala hauna kituo, utu wa kila mahala kwa utaratibu huo, binadamu ana hila, unakula naye na wabaya ni hao hawa, naimba nao. Unakata hapa na yeye anakata hapa. Habari za siku jamani, nilikuwa nimekumisi, alhamdulillah. Kumbe chakula unachokula upande wako kakuwekea sumu, au unasema uongo? Sasa unataka uwajue watu wa hivyo, sio kuhisia, uwajue na haya maradhi nilionayo nani kaniroga? Sijui niweke maiki chini niondoke zangu. Mnanikera, hamnielewi. Wanaonielewa nyoshe mkono juu. Sema la ilaha illa Allah. Haya, shusheni. Ndio maisha tunayoishi siku hizi. Anaweza kuwa mtoto baba, mko baba mmoja mama mmoja, lakini ni mtu anatamani wewe ufe na watoto wako wahangaike. Wewe ndugu zako hao. Umeona bibi hapa, mtu mzima huyu anakwambia mimi kuna watu wanatamani nife na mimi vile vile, lakini sifi kwa maneno yao, nitakufa kwa amri ya Allah. Kama ni maneno yao wamesema yeye nikiwa tumboni hazaliwi, hii mimba imepitiliza muda nikazaliwa, hatotembea wala kutambaa, atasheta nikatembea, hataoa na watoto wengine na wasahau, si watano si sita. Na katika watu ambao walikuwa wananifanyia uadui katika maradhi leo mwaka jana mpaka mwaka juzi, wale walionifanyia uadui niwaambie, wale walionifanyia uadui mkubwa, mmoja alikufa kwenye kiti cha gari, amepanda daladala anakwenda sehemu akafa amekaa hivi. Huyu ndio alikuwa anasema yule shehe wenu harudi tena, anakufa yule nimemuweza. Lakini Allah akapindua, wa makaru makaru wa makarna makra wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Ndio Mungu anavyosema. Tazama tulivyovipindua vitimbi vyao. Walifanya vitimbi vya kutaka kumdhuru Nabii Saleh, wakaondoka nyumbani waende wakamuue Nabii Saleh. Sisi tukapindua vile vitu vyao, badala ya kufa Nabii Saleh wakaanza kufa wao. Na kila adui anayekufanyia uadui kwa uwezo wa Allah anataka wewe ufe, Mungu atakuweka, ataanza kufa yeye. Anayetaka uwe masikini, ufilisike, uishiwe, wallahi Mungu atakunyanyua, kwa sababu ndiyo kazi yake. Kazi ya Mwenyezi Mungu ni kuwanyanyua wale ambao wanaonewa, wale wanao, ndiyo kazi yake kuwapigania wasiokuwa na nguvu. Sisi hatuna nguvu za serikali, hatuna hela ya kumweka kwenye kesi yetu wakili, hatuna hela ya kumpa mtu atupiganie, lakini yupo mkweli anayetupigania ambaye havunjiki nguvu, hafi, hasinzii, hachoki, Allah subhanahu wa ta'ala. Mpampula unaenda kuichukua kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, itaenda kuwapangua maadui zako mmoja baada ya mmoja, na wao wataenda kuzimu na wewe utabaki umesimama. Sijui mnanielewa eh? Nikisema hivi, ngoja nimalizie, ni kuna wenzangu wanataka kuzungumza. Watu wengi hapa akili zao huko, Yanga kaishafungwa. Unaona kuna ndugu yangu hapa ametulia, akida ametulia, Yanga kaishafungwa.
Maana wote akili huko. Wewe ngoja niwaambie, ukisikia kelele kule, hao ni washabiki wa Simba ni wachache. Ukisikia ndio wenyewe hao. Sasa Yanga akishafungwa, tulieni. Sisi ndio tunawaambia muwe na timu mbovu, si mnanielewa? Mimi sipendi mpira, lakini najishangaga ikifungwa Simba naumia. Haki ya Mungu, ikifungwa Simba nasikia vibaya, silali vizuri, vibaya. Lakini cha ajabu bwana, Mungu alivyo na maajabu. Ikifungwa Yanga nasikia raha. Ila mambo ya mpira sipendi. Mwenyezi Mungu aninusuru nayo. Semeni inshallah. Mambo ya mpira mimi sinaga timu, ndio hivyo tu hiyo hali. Na hivi nataka nitafute mganga anisaidie. Kwa nini ikifungwa Simba naumia? Kwa nini? Kwa sababu gani? Na kwa nini ikifungwa Yanga nasikia raha mwenyewe? Habari yenu ndio hiyo, mkwisha kazi. Si mnanielewa? Ndugu yangu, ndio basi, eh? Wazabi eh? Okay, alhamdulillah. Lakini huwa salama. Alhamdulillah. Ndugu zangu, tumalizie kuonyesha namna Lupampule au nimalizie hapa, nimalizie. Unachotakiwa kufanya Lupampule, unataka umjue adui yako. Acheni maneno ya wavimba macho huko mtaani. Unataka sasa umjue nani ananifanyia uadui, nani ameniroga. Narudi kwanza kwenye ndoto ya yule mama, sijui mnanielewa eh? Ili nisiwache nimewafunga. Yule mama akaja akamwambia, bwana, mimi niliota ndoto usiku, niko nje ya mji wetu huu, lakini eneo ambalo nimepelekwa sijawahi kuliona. Nimewekwa kwenye bwawa, maji yamenifika shingoni, lakini nimefungwa mikono. Pembeni ya bwawa kumezungukwa na wanyama wakali wakali watupu. Pembeni ya bwawa kuna barabara ya lami inatokezea kutoka msituni. Yaani barabara ya lami inatoka mjini afu inaingia msituni. Sasa pale nilipofungwa mimi na nilipo pale, wanyama waliozunguka namuona chui, namuona simba, namuona nyati, yani ndio mbogo. Lakini ghafla wakati nimekaa pale, anaota. Wakati nimekaa pale nikaona pikipiki, kuna mtu mmoja anakuja anaendesha pikipiki. Mbele amebeba mwanamke na nyuma ameweka mwanamke. Yaani mbele ya pikipiki. Akafika pale akasimama. Akaniita kwa jina lakini mimi sikumjua. Mbona uko hapo? Hilo bwawa umekaa ni baya. Unaona hao wanyama waliokuzunguka. Ikifika saa 12 jioni wanaingia, wanakuchukua, wanakula, wanakumaliza. Na muda huo anasema ilikuwa kama saa 10 hivi. Nikaanza kulia sana, maumivu makali. Anasema akamwambia, mimi sina namna ya kukuokoa kwa sababu sina nguvu za kutoa hapo, waliokufunga hapo wana nguvu kuliko mimi. Kwa hiyo mimi naondoka zangu, na hata nikikuokoa sina pa kukuweka, pikipiki yangu imejaa. Akaondoka. Anasema amekaa saa 11:30, anasikia mungurumo wa gari unatoka porini kwenye ile lami, kwenye ule msitu. Ule mungurumo wa gari ukapotea. Mara akasikia mungurumo tena wa pikipiki nyingine. Ile pikipiki ilipokuja, ilipofika usawa ule, anasema nikasikia raha, kwa sababu ni aliyekuwa amepanda kwenye pikipiki nilikuwa namjua. Anasema alikuwa mume wangu. Nikasema mume wangu amekuja kuniokoa. Cha ajabu mume wangu kabla hata hajasema lolote akasema, mshenzi mkubwa, leo utafia hapo hapo, nilikuwa nakutafutia chance nimekuweza. Si ulikuwa unajifanya unajua waganga wewe, nimekuweza hapo utoki. Saa 12 hii unakufa na nyumba nauza. Kwenye ndoto, si unanielewa? Akawasha pikipiki akaondoka. Mwanamke anasema nikabaki na mume wangu. Anasema imefika saa 12 kasoro dakika 5, nasikia lile gari tena ule mungurumo unakuja. Mara nikaona gari limekuja. Lile gari nyuma lilikuwa limepakia makopa, kwa lugha ya Kigoma eh? Juu ya makopa kuna kuni nyingi. Mbele ya kwenye lile gari na kuona wewe, yani anamuona huyu umesimama, unaninyoshia mkono, unaniambia hivi. Mara gari kasimama, ukashuka, ukachukua unga wa dawa ukawa unaupuliza Kila ukipuliza ule unga wa dawa, wale wanyama wanafanya nini? Kila ukipuliza ule unga wale wanyama wanakimbia. Ukachukua dawa nyingine ukapuliza, yale maji kutoka humu yakashuka yakawa madogo. Ukaniambia tembea hivyo, ukaja ukanifungua kamba, ukaniambia panda kwenye gari twende. Anasema wakati tumeondoka tunakaribia mjini, nikashtuka. Nilivyoshtuka nimekaa dakika 5, mume wangu anaingia ndani. Ananiuliza, niambie uliokuwa unazungumza naye usiku, kwa sababu usiku umepiga kelele sana. Wewe mwanamke umekuwa mchawi, unataka kuniua. Ndugu zake na wenyewe wakaja, wewe ni mshenzi, kuanzia leo mimi nahama hapa na hii nyumba nitauza na wewe ukaizuka ugonjwa, ugomvi mkubwa. Lakini anasema katika matamshi ya mmoja wa ndugu yake ambaye unajua ndugu hawamchukui mtu yote, akamfuata akamwambia, usihangaike wifi yangu, kaka yangu amekutafuta kwa muda mrefu sana, ondoka, hama hapa, hii nyumba itakuuisha. Kwa hiyo akawa amejua uadui wake, akawa amejua uadui, sijui mnanielewa, akawa amejua uadui wake. Ndio kazi ya nini ya Lupampula. Njooni mchukue kesho, ni chache sana, ni chache sana. Mimi mwenyewe nilishachukua ya kwangu, imo ndani. Unajua mimi mnanichukulia kama mtu wa comedy, nikisema mnajua ni comedy. Wallahi nishachukua tu paketi mto kamoja, nampelekea mama yangu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.